Chanzo cha kifo cha marehemu ni migogoro ya ndoa iliyopelekea kuchinjwa kikatili na mume wake. Historia fupi ya marehemu Agnes Petero Bushashe: alizaliwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1988 katika kijiji cha Nyansha, wilaya ya Kasulu. Alifanikiwa kupata elimu ya msingi katika shule ya msingi Nyansha kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2007. Alifanikiwa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2007. Marehemu aliolewa mwaka 2010 katika wilaya ya Uvinza. Alifanikiwa kuzaa watoto wanne, wote wa kiume. Wa kwanza yuko darasa la 4, wawili wako darasa la kwanza, mmoja hajaanza shule. Chanzo cha kifo cha marehemu ni migogoro ya ndoa iliyopelekea kuchinjwa kikatili na mume wake usiku wa tarehe 4 mwezi wa 4, usiku wa kuamkia tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2022 na kutelekezwa pembezoni mwa reli. Hivyo hiyo ndiyo historia fupi ya marehemu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana ihimidiwe. Tunasema amina. Baada ya kusema maneno haya machache, naomba sasa kuchukua fursa hii kutoa historia ya tukio halisi au ya safari yetu ya kutoka hapa mpaka wilaya ya Uvinza. Ndugu zangu, tuliondoka hapa tukiwa watu 14, tulikodi haisi na tukafika katika eneo la Uvinza, eneo la tukio. Tulipofika pale tulikuta mwili ulishafanyiwa check up kwa mujibu wa taratibu za kiserikali, na walioshiriki walikuwa ni askari polisi, mkuu wa upelelezi wilaya ya Uvinza na mkuu wa kituo cha Uvinza Kati, wakishirikiana na daktari wa kituo cha afya Kibaoni. Kwa hivyo tulipofika pale, tulipohoji hayo, tulipewa taarifa hizo na tukaambiwa mtuhumiwa tayari yuko mahabusu. Basi sisi kama wanafamilia tulianza kuchukua hatua kuangalia yale mambo ambayo pengine tulidhani ni ya msingi, lakini kama tutakuwa tulikosea, nitawaomba mtusamehe kwa sababu sisi ni binadamu na tuna mapungufu mengi. Basi baada ya tukio hilo kutambua kwamba mtuhumiwa yuko kituo cha polisi, yuko lock up, sisi moja kwa moja tulikijikita kwenye tukio lililotupeleka pale. Jambo la kwanza tulihitaji kujua marehemu yeye na mume wake katika kipindi walichoishi pamoja walifanikiwa kupata mali zipi na za aina gani, ambapo tulipatiwa majibu kwamba wana kiwanja kimoja wanachoishi yeye pamoja na mume wake na watoto wake hawa wanne. Lakini pia tukapewa taarifa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa wanaoishi kwamba kipo kiwanja ambacho marehemu alikinunua yeye binafsi kwa juhudi zake na alishirikisha uongozi wa serikali za mtaa. Kwa hivyo kiongozi wa serikali ya mtaa alituomba tuje tushughulike na tukio hili la kufanya mazishi, ikiwa ni pamoja na kutanduzi, na baada ya hapo basi tutafanya zoezi la kurudi Uvinza, ambapo tuliombwa pia na jeshi la polisi kwamba ipo haja ya kwenda kutoa maelezo na kutoa ushirikiano kwa uhalisia wa hili tukio lilivyokuwa, ili waweze kujiridhisha kwamba ni kweli mume alishiriki, lakini pia kama alishiriki alikuwa na nani, kwa sababu marehemu alikuwa amelala ndani.
Usiku wa majira ya saa 10 mume alimuamsha akamwambia twende kwa mjomba wako, mjomba wa watoto. Marehemu akamwaga mtoto, akamwamsha mtoto wake mkubwa kwa taarifa tulizozipata. Akamwambia amka Hasani, baba yako anasema twende kwa mjomba wenu. Kwa hiyo tunaenda, amka ufunge sijui mlango, sijui wafanyeje, wanajua wenyewe. Wakaondoka. Baada ya kuondoka, mama hakurudi. Akarudi baba peke yake. Kwa baba alimekaa mle ndani ya pakaliki. Anakaa anatoka, anakaa anatoka, anakaa anatoka. Mwisho imefika hiyo majira ya saa 12 akapotea. Lakini baada ya polisi kufika eneo la tukio, walifanya juhudi za kumpigia simu na wakafanikiwa kumpata. Wakamuuliza uko wapi, akawaambia niko porini. Niko porini nimefuata kuni. Wakamwambia una taarifa za mke wako kuuawa? Akasema ndiyo, nimepigiwa na jirani. Ndiyo, nimepigiwa simu na jirani. Sasa hizi ni taarifa tunapewa. Baadaye polisi wakamwambia sasa tunakuomba uje ili tushirikiane katika hili zoezi, kama utakuwa umemtambua kweli ni yeye, basi tumpeleke nyumbani kwa ajili ya shughuli zingine ziweze kuendelea. Polisi wakafanya hivyo, wakamsubiri kwa dakika kadhaa na akafika katika tukio eneo lile. Alipofika, walichokifanya polisi ni kuiambia familia na baadhi ya majirani walioshiriki pale kwamba sasa tunaomba ninyi mchukue huu mwili mpeleke nyumbani, lakini sisi tunaenda na huyu kwa ajili ya mahojiano zaidi kwa dalili tulizoziona. Kwa hiyo ndio hatua ambayo polisi walifanya. Sasa basi, baada ya kujiridhisha na hayo, sisi huku nyumbani tulipata hizo taarifa za hivyo viwanja na tukawa tumeomba kama jinsi nilivyosema kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa alituomba turudi kule tutengeneze ushirikiano, lakini tulikubaliana mambo kadhaa. Jambo la kwanza, polisi walituhitaji kwenda kutoa ushirikiano. Kwa hivyo nitawaomba wanafamilia watakapokwenda kule wateue mmoja kati ya kiongozi wa serikali waambatane naye, kwa sababu hii issue itakuwa ni issue ya kiserikali. Lakini pia jambo la pili tulilokubaliana ni watoto waje wakae huku kulingana na hali halisi ya mazingira tuliyoiona pale. Maana yake walikuwa kama mama angekuwepo basi baba, kama baba angekuwa huru, baba ndiye alipaswa kubaki na watoto, tulichokitambua sisi. Lakini baada ya kutambua kwamba baba yuko lock up na waliobaki ni baba mdogo na baba mdogo na ndugu wengine, lakini pia mazingira ya makazi sio mazingira rafiki ambao unaweza ukaamini na kuwakabidhi watoto wakati tayari huku ulishaona historia ya tukio lilivyokuwa. Kwa hiyo tukaamua kubeba watoto na tukaja nao hapa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukakubaliana pia siku ya kwenda kule kutoa ushahidi polisi wa kile udhibitisho wa ushahidi wa polisi wa kile ambacho polisi pengine wamekibaini na sisi tumekibaini kama wanafamilia, lakini pia na ushirikiano tuliopewa na majirani. Wapo majirani wema pale, walilazimika kusema na wametaja baadhi ya matukio kadhaa ambayo mume amekuwa akiyafanya kwa marehemu, lakini mke anaonekana alikuwa ni mwaminifu, lakini alikuwa anampenda pia mume na familia yake. Basi baada ya kuzungumza hayo mambo tulikubaliana. Makubaliano haya tuliyafanya mbele ya serikali. Alikuwepo mheshimiwa wa diwani wa kata ya Uvinza, alikuwepo mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini tukakubaliana kwamba tutakapokwenda tupite polisi, tutoe taarifa polisi, lakini pia tutoe ushahidi. Baada ya hapo tutaambatana ikiwezekana na mwakilishi wa jeshi la polisi au mwakilishi yoyote wa serikali kwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa atupeleke atuonyeshe hicho kiwanja kilichokuwa kimiliki marehemu yeye binafsi. Lakini pia familia upande wa mume nao walikubali kwamba kile kiwanja walichokuwa kiishi kimsingi ni mali yao wote wawili. Kwa kuwa mmoja ameuawa na mmoja yuko magereza, tutakapofika kule tutakuwa na mazungumzo ya msingi kuhakikisha mali hizi zinakuwa mahali salama, tuzitunze kwa ajili ya watoto wetu. Iwapo kama watatimiza umri wa kumiliki mali hizo, basi wazimiliki kwa mujibu wa sheria. Basi Baada ya mazungumzo haya tuliyoyafanya kule, tuliondoka pale na mwili tukarudi tena polisi. Tulivyotoka polisi tukapewa ruhusa ya kuendelea na safari, na tukaambiwa tukipatwa tatizo lolote njiani, basi polisi wako tayari kutusaidia kwa wakati wowote, na wakasema wanatutegemea sana kushirikiana na familia kwa ajili ya kuhakikisha ikiwa mume alifanya tukio hili kweli, basi apate kile kinachomstahili kupata kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Basi baada ya kuzungumza haya machache, ninaomba sasa kuwaomba radhi kwa usumbufu nitakao kuwa nimewasababishia, lakini pia nirudishe ukanda huu kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa ili aendelee na mambo mengine yanayoendelea. Asanteni kwa kunisikiliza.
Baada ya historia fupi, mwenyekiti wa eneo hilo aliomba wananchi kuweza kuchangia kitu kidogo kwa ajili ya malezi ya hao watoto wanne waliobaki.
Watoto waweze kujikimu, tuwapeleke hapo shule hizi za karibu ili kusudi. Sasa kwa sababu je, watapelekwaje? Na maana hata kama ni nguo hizo hizo hana za kubadili, hana za kufanyaje. Kwa muda huu kwanza kidogo niombe labda chombo kwa ajili ya kuweza kusapoti familia hii.
Jina langu naitwa Patrick Madaraka Pancras Kazuzuru, ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Nyansha, wilaya ya Kasulu. Kwa tukio hili lililotukia, kila binadamu mwenye akili timamu analilaani sana, kwa sababu huyu mama amechinjwa na mume wake, sio kwamba ni kugushi wala nini, bali amechinjwa. Lakini tunashukuru kwa sababu tayari vyombo vya dola vimeshamkamata, yuko mikononi mwa vyombo vya dola. Na sisi kwa imani tunamwamini rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi wake mzuri, na haki tatendeka juu ya huyu mwanaume aliyeweza kufanya tukio hili la ajabu. Ningesema ni la kinyama, lakini wanyama wanapendana. Tuseme ni shetani aliyepindukia, kwa sababu mnyama hamuui mwenzake, lakini yeye kamuua binadamu mwenzake, tena kwa makusudi, kwa kumchinja. Kwa hiyo sisi sote tunalani tukio hili, na naamini hata huko Uvinza kulikotokea tatizo hili, kila binadamu anayechukia dhambi analaani sana tukio hili, na tuendelee kulilani wote kwa pamoja.
Labda kwa haraka haraka, ni kipi ambacho umeweza kukigundua? Sababu ni nini na tatizo lilikuwa ni nini hasa katika familia ile mpaka kufikia hatua wao kuingia kwenye ugomvi wa kufikia hatua mpaka kuchinjana?
Kugundua kilichokuwa kinafanyika katika familia ile ni ngumu sana, kwa sababu huyu mama alikuwa anaishi Uvinza, na Uvinza na hapa Kasulu ni mbali, huwezi ukajua ni nini. Lakini hata kama angekuwa amefanya tukio la namna gani, halifai kwamba yeye achinjwe kama mnyama, halifai, kwa sababu mnyama anachinjwa kama kitoweo, naye binadamu alichinjwa kwa namna gani? Ni mauaji ya kulaaniwa ambayo hata angefanya kosa gani halifananishwi na adhabu ya kuchinjwa.
Rai yako ni ipi hasa kwa wale wakazi wanaokutazama kwa sasa? Rai yako ni ipi ili na wao wale wenye mawazo yaliyo mabovu ambayo yanaweza kapelekea mauaji kama hili lililotokea? Rai yako ni ipi hasa kwa wale ambao wana mawazo kama haya?
Rai yangu kwa wananchi wa kata hii ya Nyansha ni kuendelea kushirikiana na kushauriana mambo mazuri na kujitahidi wale ambao unaona ana roho ya tofauti na ubinadamu kumshauri ili abadilike na kuendelea kulaani tukio hili, kwamba ukifanya hivi serikali haiko likizo, iko tayari kukuchukulia hatua zote zile. Na kwa nini ufanya hivi? Kwa sababu ukishafanya hivi kwa tukio hili tayari linaenda kutesa watoto. Watoto walikuwa na wazazi waliotimia, sasa wanaenda kupungukiwa na mzazi mmoja amezikwa, mwingine afie jela. Kwa hiyo unawasababishia watoto uyatima ambao haukuwa walazima. Kwa hiyo wote wananchi, natoa rai tulaani tukio hili na tuendelee kuwashauri wale ambao tunadhani wanaweza akawa hivi, wabadilike, wawe na roho nzuri na roho ya ubinadamu. Wananchi wa Nyansha ni washukuru, wameweza kuchanga mchango wa dharura na ikapatikana zaidi ya 100,000 kwa ajili ya kusaidia watoto ili wasome shule, na nikasema mchango usiishie hapa. Mzazi yoyote yule atakayejisikia au mwananchi yoyote atakayejisikia aendelee kuleta mchango hapa, kwa sababu watoto wataishi hapa, kwa sababu mazingira kule yameonekana sio rafiki. Kwa hiyo watoto wataendelea kusaidiwa, na sisi serikali tuko pamoja nao, Watasoma, watamaliza. Lakini ni kulani tukio hili kwa sababu watoto wanabaki kuwa yatima wakati wasingekuwa yatima.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, hilo ni tukio ambalo umeweza kuliona lilotokea katika wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma. Ni tukio ambalo linaumiza sana mioyo ya watu, linakonga sana. Kuna watoto wamebaki sasa wakiwa hawana uangalizi halisi. Lakini wewe kama Mtanzania, wewe kama mtu mwenye huruma, mwenye nia nzuri na mapenzi mazuri hasa kwa watoto, basi waweza kutafuta namna ya kuwasiliana na ndugu hawa ili waweze kukuelekeza namna gani ambavyo wewe unaweza ukawasaidia watoto hawa waliobaki wakiwa na baba tu. Naye baba, umesikia maelezo kutoka kwa wote waliopita kitendo alichokifanya. Hii ni Ntwiro Media, nyuma ya kamera yuko Mayani the Great. Asante, endelea kutufuatilia ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo ziko live. Asante.